Tuelekee sasa IRINGA ambapo mtaa wa FRELIMO uliopo manispaa ya IRINGA ni mtaa wenye historia ya ushirikiano kati ya nchi za Tanzania na Msumbiji, ambapo waliishi wapigania uhuru wa chama cha ukombozi cha nchi hiyo FRELIMO kilichoongozwa na hayati Samora Machel, rais wa kwanza wa Msumbiji. Licha ya wakazi wa manispaa ya IRINGA kujua mtaa huo ambao kwa sasa ni maarufu, hawajui chanzo cha mtaa huo kupewa jina la FRELIMO. Tupate maelezo zaidi kutoka kwake Irene Mwakalinga.
Huu ndio mtaa wa FRELIMO ambao unaelezwa kuwa na kumbukumbu muhimu za ushirikiano kati ya Tanzania na Msumbiji. Wakazi wa FRELIMO wanasema eneo hili lilikuwa na msitu mnene na lilikuwa nje ya mji wa IRINGA, na ndio maana kambi ya jeshi ikajengwa hapo. Kwanza kuna mnara uliojengwa na wanajeshi wa Msumbiji ambao walikuwa kambini na kisha kuzinduliwa na marais wa nchi mbili, yaani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na Samora Machel wa Msumbiji.
Ilikuwa ni pori, tulikuwa kuna hata nyumba hata moja. Maana mimi hapa kiwanja nimepata mwaka 74. Ikabidi wajenge huo mnara, wazinduzi waliokuja kuzindua Nyerere na Samora. Kwa vile Samora alikuja kumkaribisha, watu wake walikuwa wapigania uhuru hapa.
Pia kuna nyumba takribani 60 ambazo zilijengwa na wanajeshi hao wapigania uhuru wa FRELIMO wa Msumbiji, ambazo baada ya kuondoka nchini waliishi askari wa polisi wa Tanzania na baadaye kuchukuliwa na shirika la nyumba nchini.
Hizo kota kwa siku hizi zingine wamekwenda wakiuzauza, zingine sijui bado za serikali.
Kupambania uhuru watu wa Msumbiji na kiongozi wao Samora Moses Machel ndio waliokuja wakajenga hizi kota. Walikuja huku waliletwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hata hivyo, wakazi wa eneo la FRELIMO wanasema baadhi ya nyumba hizo zimekwisha uzwa kwa watu binafsi.
Vizazi vyetu sisi havitakuja kujua kwamba hizi kota zilikuwaje.
Je, vijana wanaijua historia ya mtaa wa FRELIMO?
Mimi binafsi naijua kupitia shuleni na tayari kwamba nimeshakaa huu mtaa, ndo huu mtaa ndo jina hilo la FRELIMO ambayo ni chama cha kugombania uhuru huko Msumbiji.
Mnara ni kumbukumbu kwa nchi hizi mbili, lakini bado unaendelezwa, bado unakumbukwa. Vizazi vinavyokuja vitakuja kukumbuka kusema kwamba mnara alikuja alifungua na.
Kwa sasa eneo hilo la FRELIMO ndipo ilipojengwa hospitali ya manispaa ya IRINGA inayoitwa FRELIMO, ambayo imesaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Samora Machel alifariki kwa ajali ya ndege nchini Afrika Kusini mwaka 1986. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, IRINGA.